Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna matokeo yanatokea kwenye majumba yetu kwa sababu ya makosa yetu tunayoyafanya katika kuishi kwa pamoja. Kisha matokeo haya yanapotokea, wengi wetu hurudi tukawalaumu mashehe na tukataka Uislamu utoe suluhisho katika tatizo kama hili. Nataka kusema hakuna shekhe hata mmoja anayekubali uchafu kama huu watendewe watoto wadogo wa kike au wa kiume. Lakini suali ambalo napenda tujiulize sote, kwani sisi vile tunavyoishi kwa pamoja, baba na mama na watoto na wake wa ndugu na ndugu na baba wa kambu, mvurugo wa kuishi pamoja. Je, Uislamu umeamrisha watu waishi hivyo? Uislamu haukuamrisha haya, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama amekemea katika masala haya kusema alhamu, nduguyo kuingia kwa mke wako, almaut. Kwa nini ikasema hivyo? Kwa sababu watu wengi wakimwona ndugu yako yuwaingia nyumbani kwako hawatodhani hata siku moja kwamba atadhamiria kufanya uchafu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ndiye mauti zaidi. Kwa hivyo sisi kwanza tuishi kiuislamu. Yanapotokea machafu kama haya, ni wajibu wetu kuyakemea. Majuzi kutokea mwaka 2016 mpaka kesi imemalizika 2017 katika Malindi, mtoto wa kike kanajisiwa na babu wa kambo. Watu wakataka kuyafinika haya mambo, eti kumsitiri yule aliyofanya uchafu ule. Kwa nini asitiriwe mwenye kufanya uchafu wakati ashamuharibia huyu mtoto wa kike maisha yake au mtoto wa kiume maisha yake? Tusimameni misimamo ya kisawa na tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tusiogope binadamu. Na huu ndio msimamo wa mashehe wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.